Sasa naona mwingine hapa anabweka, anasema mimi ni mtoto wa Maumau, mtoto wa Maumau. Kama wewe ni mtoto, ni juu ya kwamba baba yangu alipigania Maumau watolewe kwa jela. Kwa hivyo pana leta nini ati unasema wewe ni Kikuyu, wewe ni Maumau. Sisi zote wa Kenya tulipigania umoja wetu ya Wakenya ndio ilileta uhuru katika taifa letu. Kuna yule ambaye analeta siasa ya ukabila ni mjinga. Anatenganisha Wakenya kwa msingi ya kikabila, anataka kusambaratisha Kenya. Sisi kama Wakenya tuko na nguvu zaidi tukiungana pamoja. Umoja ni nini? Ni nguvu. Utengano ni udhaifu. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka kuona Wakenya wote wakiinuka. Walikuwa wanasema wakati ile nataka tupate uhuru, mzungu atoke ili Mwafrika shike hatamu ya utawala, tupigane na adui watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Miaka 60 sasa tangu tupate uhuru, wale madui wamo ama hawamo? So wengine wamepata nguvu zaidi, kwa sababu hatujabadilisha njia vile tunafanya mambo yetu, na mambo yatabaki yale yale. Mwingine akikuja namna hii anasema maneno pa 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 pa. Oh, sasa nataka mtu mdogo, nataka mataku juu, bottom up. Nataka kusaidia yule hasra, boda boda, mama mboga na kadhalika. Hiyo lugha sasa mnasikia hiyo lugha sasa tena? Msikie hiyo lugha tena? Sasa kama nini, kitu ambayo ungefanya ya kwanza kama ungeingia kule ni kuangalia hali ya wafanyabiashara ndogo ndogo kama hawa. Hawa ni mahaslas. Mambo ya ushuru. Ushuru kwa biashara ya rejareja hii haileti faida kwa serikali. Unaumiza watu wadogo ambayo wana kila siku wanafanya jitihada ya kuweka ugali kwa meza. Ati hapo ushuru gani unatoza watu wa Nyamakima? Ushuru gani? Hiyo ni kufukarisha watu zaidi, watu ambao tayari wako wafukara. Pili, angalia maslahi ya watu. Wanafanya biashara ya rejareja na bidhaa ambayo wametoa nje, alafu unaruhusu wageni wanakuja hapa kushindana nao. Lakini kule China hawakubali Wakenya kwenda kufanya nini retail trade kule China. Hakuna Mkenya anaweza kubaliwa kwenda kule kufanya mambo ya hawking, kufanya mambo ya retail. Hawezi kupatia wewe work permit. Kama kwa China hawezi kupatia watu wetu work permit for retail business, kwa nini tunawakubalia hapa kwetu? Tutasema it must be reciprocal. If your people want to come and retail in Kenya, allow Kenyans also to go and retail in China. Kama la sivyo, haviendi. Haviendi. Kwa hivyo sisi tunasema kama unaleta biashara ya wholesale, iwe ni wholesale. Watu wanakwenda wananunua pale, wanakuja wanahoka.